Good pass. Stephane Aziz Ki kwenye miguu ya Kalala. Fiston! Oh my God! Lile la kwanza na wakawa wametulizana. Mtizame namna ambavyo amegeuka Kalala. Fiston Mayele amedash mara. How is that possible? There he is, Fiston Mayele.
Ewana, leo nimekusogezea kikosi cha Yanga ambacho mwalimu Nabi anaweza kakitumia siku hiyo, kutokana na kwamba wachezaji wa Yanga ni wale wale wa siku zote waliosajiliwa msimu huu wa mwaka 2022-2023. Hakuna aliongezwa ukiachana na ule usajili wa dirisha dogo lililopita tulipomuingiza mchezaji mpya Msonda. Ewana, kwa upande wa Yanga ipo vizuri na mechi itakuwa ni ya mikiki mikiki sana, kutokana na kwamba timu hizi mbili zinazoshiriki michuano ya CAF kwa msimu huu zipo vizuri. Timu zote mbili zinashiriki na zimeonyesha umahiri wa kazi nzuri na zikiwa zinaenda katika hatua ya robo finali. Sasa hii ni line up ya Yanga ambao tunategemea tutaiona siku hiyo, ambapo golini tutakuwa na yule yule mwamba screen protector ni Djigui Diarra, ambapo kwa upande wa mabeki tutakuwa na Jobu. Pia tutegemea kwamba siku hiyo tunaweza tukampata Lomalisa katika mchezo huo, bila kumsahau Mwamnyeto, Bangala Moloko kama kawaida, Mayele pia Mudathir pia tunaweza tukamuona siku hiyo, pia Msonda tutapata kumuona katika mechi hiyo katika kikosi cha Yanga dhidi ya Simba. Ewana, upande wa sabu tutapata wachezaji mbalimbali. Pia Djuma atakuwepo katika kikosi cha kwanza kabisa, bila kusahau upande wa sabu tutakuwa tuna Clement Kisinda, pia tutakuwa tuna Kibwana, tutakuwa tuna baadhi kama Mauya, Faridi, hao wote tutapata kuona katika kikosi hicho. Basi mimi niseme sina la ziada kwa leo. Naomba maoni yako ni yapi? Maoni yako ni yapi? Toa maoni. Wewe ni mshabiki gani wa Simba wa Yanga? Toa maoni yako. Mtu atalia ngapi? Mnyama ataliza mtu au Yanga? Mnyama wa Jangwani, Jangwani, Jangwani atachukua ushindi wa mabao mangapi? Basi na ziada nasema asante.